Sasa ile empathy ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ikupe assurance kwamba hata kama umefanya kitu gani katika maisha, ukirudi Mungu anafurahia kurudi kwako. Kunatolewa mfano kwamba ni kama umempoteza ngamia alafu baadaye ukamkuta mahali bila ya kumtarajia, ni furaha gani utakayokuwa nayo? Kwa hivyo ikiwa mwanadamu atakuwa ni mtu ana concept ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukapiga mbizi gani katika dhambi zako, ukivua ama ukiibuka katika ile mbizi yako na ukafanya istighfar, Mwenyezi Mungu atakusamehe, basi stress yako utaweza kuimanage. Namba ya tano akasema kwamba wewe kama binadamu, kullu ibn adam khata wa khairu khata'un at-tawwabun. Sasa why are you killing yourself? Kwa nini unajiumiza na fikra nyingi sana, na ilhali kuanzia mwanzo ijulikana kwamba mwanadamu si mkamilifu? Kwa hivyo kama wewe umefanya mistake mahali, making a mistake is not a mistake. A mistake is repeating a mistake. Kufanya makosa si makosa, lakini makosa ni kurudia kosa. Sasa usijiue kwa fikra na ukajiwekea stress na depression. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana imani kubwa sana kuliko hata wewe mwenyewe unavyojionea imani. Na mwenyewe lazima ujikubali kwamba wewe unafanya makosa, na mwenye kufanya makosa baadaye hujirudi na akatengeneza maisha yake.